Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amesema Rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amebadilisha sehemu kubwa sana. Tundu Lissu amesema kikubwa kilichobadilika awamu ya Rais Samia Suluhu Hassan ni kupanga Ikulu ya Magogoni. Nchi yetu inatawaliwa na rais. Rais ni kila kitu, kama ambavyo polisi walikuwa wanasema rais ndio mwisho, haijalishi sheria inasema nini. Sasa yule aliyekuwa anawatumia vibaya polisi wakati ule kuamuru kutupiga, kutufungulia kesi za uongo, kutuua, ameondoka na amekuja mpangaji mwingine wa Ikulu akasema haya mambo hayafai, na polisi wanakubali kuwa hiyo walilifanya. Rais wa sasa aliyeko madarakani amebadilisha sehemu kubwa sana, kwani aamuru kama ambavyo walikuwa wanaamuliwa wakati wa hayati John Pombe Magufuli. Ni maneno ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu. Amesema rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amebadilisha sehemu kubwa sana. Kikubwa kilichobadilika awamu ya Rais Samia ni kupanga Ikulu Magogoni. Nchi yetu inatawaliwa na rais. Rais ni kila kitu, kama ambavyo polisi walikuwa wanasema rais ndio mwisho, haijalishi sheria inasema nini. Sasa yule aliyokuwa anawatumia vibaya polisi wakati ule kaamuru kuwatupiga, kutufungulia kesi za uongo, kutuua, ameondoka na amekuja mpangaji mwingine wa Ikulu. Akasema haya mambo hayafai na polisi wanakubali kwa hilo. Rais wa sasa aliyoko madarakani amebadilisha sehemu kubwa sana, kwani aamuru kama ambavyo walikuwa wanaamuliwa wakati wa hayati John Pombe Magufuli. Na waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Angela Kairuki amesema kiasi cha shilingi bilioni 648.12 sawa na asilimia 91 kimekusanywa katika mapato ya ndani katika ngazi za halmashauri. Angela Kairuki amesema Machi 18 alipokuwa akifungua mkutano wa baraza la wafanyakazi wa ofisi ya Rais TAMISEMI. Amesema kiasi hicho cha fedha ni kati ya makadirio ya shilingi bilioni 714.48 zilizotarajiwa kukusanywa katika kipindi cha kuanzia Julai mwaka 2022 hadi Februari mwaka huu. Angela Kairuki amesema mapato hayo ni kutoka vyanzo mbalimbali kama ushuru wa mazao, huduma za magulio, masoko, ada za uchangiaji huduma za afya na vyanzo vingine. Ni taarifa kutoka huko Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI. Angela Kairuki amesema kiasi cha shilingi bilioni 648.12 sawa na asilimia 91 zimekusanywa kama mapato ya ndani katika ngazi za halmashauri. Na wachunguzi wa Umoja wa Mataifa wamezituhumu mamlaka za Urusi kwa ukiukaji wa haki za binadamu dhidi ya raia wa Ukraine, ambapo wamesema matukio mengi ni ya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu. Katika ripoti yake ya kwanza kuhusu hali ya Ukraine tangu Urusi kuivamia nchi hiyo Februari 24 mwaka 2022, wajumbe watatu wa tume ya uchaguzi wa kimataifa ya Ukraine wamehitimisha kuwa mamlaka ya nchi ya Urusi imefanya ukiukaji wa sheria za kimataifa za haki za binadamu. Wachunguzi hao wanasema uhalifu wa vita ni pamoja na mashambulizi dhidi ya Ukraine na miundombinu iliyohusisha na nishati, mauaji ya kukusudia, mateso na vitendo vya kinyama, kuweka watu kizuizini bila sheria, ubakaji na kuhamisha, kuwaondosha kinyume cha sheria watoto kutoka Ukraine. Ofisi ya Umoja wa Mataifa katika ripoti hiyo pia imeeleza kubaini zaidi ya watu milioni 5.4 wamekoseshwa makazi ndani ya nchi na zaidi ya Wa Ukraine milioni 8.1 wamekimbia kama wakimbizi katika nchi za jirani. Ni wachunguzi wa Umoja wa Mataifa wamezituhumu mamlaka za Urusi kwa ukiukaji wa haki za binadamu dhidi ya raia wa Ukraine, ambapo wamesema matukio mengi ya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu.